Ndiko nyumbani kwake Rispa Ngwena, kijiji cha Ranen, kaunti ya Migori. Kwa sasa anafurahia utamu wa kuwa huru, uhuru ambao alikuwa ameutamani tangu atiwe mbaroni kuanzia mwezi Desemba, akituhumiwa na wizi na uporaji. Lakini mama huyu mkongwe anasisitiza kuwa hana hatia.
Iyudo ka ji ochung', ji ochung'.
Nikawaambia sikuwa na habari kuwa zilikuwa kwa nyumba yangu na kwamba ilikuwa mara yangu ya kwanza kuviona.
Koro gikona ni to aneno gigo.
Tayari walikuwa wamefahamisha polisi wa vituo vya Ranen na Awendo, huku watu wengi walifurika nyumba yangu kana kwamba kulikuwa na matanga. Waliingia nyumbani kwangu na kuchukua sufuria wakisema zilikuwa zao.
Latiek ariyo.
Ngwena anasema hajui lolote kuhusiana na viti wala sufuria wala redio anayodaiwa kuiba na haelewi ni kwa nini alikamatwa.
Namshukuru Mungu na kusema asante kwa Samaria wema walionisaidia.
Ni ginene.
Wanakijiji hata hivyo wana maoni tofauti kumuhusu. Wengi wanahofia kuzungumzia mengi kuhusu familia yake, wakidai kuwa mjukuu wake aliyeshukiwa kuiba ni mhalifu mkubwa anayeongoza genge linalohangaisha wenyeji.
Kijana ambayo ni mjukuu yake ametatiza area sana na timu yake ya wizi.
Jana mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma aliagiza kesi yake itamatishwe, huku Wasamaria wema wakimlipia dhamana ya shilingi 5,000 kabla kuachiliwa. Alikuwa amepangiwa kukaa rumande hadi mwezi Februari wakati kesi yake ingesikizwa kwenye mahakama ya Rongo. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.